Lakini nikasema kwanza uwe kabisa, si wape ruhusa tu, yaani so ubaki bila kuoa ukaogopa uadilifu. Kwanza uoe, alafu ukijiona huna uadilifu ndo uogope, ndo utoe ruhusa, ndo uache walobaki, ubaki na mmoja. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo mada yetu, vipi wanawake wanaikurubisha zinaa? Naomba tusikilizane kwa makini. Wanawake sasa hivi kumekuwa na mitindo, kumekuwa na mitindo ya kufanya na kumekuwa na mitindo ya kuiga. Wanawake asilimia kubwa sasa hivi imekuwa wanaiga mitindo. Ukiiga mitindo hapo, kama hutoiga mitindo iliyokuwa mema, mitindo ya watu wema, kwa pale hapo hajakosea, hapo itakuwa umeiga kitu ambacho kinafaa kuigwa. Lakini siku hizi wanawake imekuwa wanaiga mitindo ambayo hairuhusiki katika dini. Jasi kama mwanamke mwenzake kavaa vibaya, kavaa mavazi yenye kuonesha, kavaa mavazi ya mapambo, kavaa mavazi ya ndani, yeye ndo anapata kuiga. Imekuwa asilimia kubwa sasa hivi wanawake wetu wa Kizanzibari tunapotoshewa wanawake wetu au wanawake wake zetu, dada zetu, ndugu zetu mbalimbali wanapotoshwa kwa sababu ya kuletewa watu ambao wanafanya wana mitindo ya sehemu ya nchi zilizopita nyuma, alafu ndo wanasema mitindo za nchi zilizopita nyuma, alafu wao wakiona ndio wanawaiga, wakiwaiga tu. Sasa hapo ndo anapata kuharibika mpaka unakuta mabalaa ya zinaa yamo ndani ya mitaa yetu. Utakuta wanawake wanaiga, ndo utakuta mpaka mabalaa ya zinaa yapo ndani ya mitaa yetu. Lakini nani kasababisha hayo? Mwanamke mwenyewe ndo alosababisha mpaka akafikiwa hali ya kubakwa au ya kuziniwa. Maana kuna kubakwa na kuna mtu kufanya zinaa. Kubakwa maana yake ni mwanaume kamkamata mwanamke bila kutaka. Lakini siku hizi wao wanawake wenyewe ndo wanakuwa wanataka hilo tendo. Huyo inakuwa hakubakwa, huyo inakuwa kafanya zinaa, kafanywa kitendo cha uzinifu au wamefanya kitendo cha zinaa wote wawili. Kinamna gani siku hizi watu wanaiga na kinamna gani wanawake wanafanya mambo ya kukurubisha zinaa? Siku hizi kuna mitindo ya kuletewa wageni ndani ya nchi yetu. Tunaambiwa ni wageni, lakini wanaita mizungu tu, haina ugeni chochote. Kwa sababu kawaida mgeni anakuwa ni mtu mzuri, mgeni anakuwa ni mwenye heshima katika sehemu anayoenda kwa wenyeji wake. Lakini mizungu wa siku hizi imekuwa haina heshima, haina adabu, haina haya, haina mpaka akili. Mizungu wa siku hizi, alafu tunaambiwa wageni. Serikali tunaambia hawa si wageni, hawa ni mijitu tu iso na akili. Mgeni hawi hivyo bwana. Mgeni hutembea vizuri mbele ya wenyeji wake. Mgeni huvaa vizuri, mgeni hujistiri. Mgeni ima hufata dini ya wenyeji wake, wa ima anabaki na dini yake, lakini haiathiri kwa wenyeji wake. Siku hizi angalia wageni wetu tulioambiwa na serikali kwamba hao ni wageni, kumbe mizungu. Tulioambiwa kwamba hawa ni wageni wetu, waangalie wanavovaa, waangalie dini zao zinavyotuathiri sisi. Kwa namna hii ya kuletewa wageni ndani ya nchi yetu hii, au namna ya kuletewa mizungu ndani ya nchi yetu hii, ndiyo sababu ya maadili kuporomoka ndani ya nchi yetu. Ndio sababu maadili kuporomoka ndani ya nchi yetu. Wacha hao wengine wanakuja sio wazungu, ni Waafrika, wengine ni Watanzania wenzetu, lakini kwa ukosefu wa maadili wao ndo wanatuharibia mpaka visiwa vyetu vya Zanzibar. Sasa hivi kuna mwanamke ambaye anaitwa ni Changudoa. Mwanamke huyo ambaye anaitwa ni Changudoa akipita mitaani sasa humu ndo anatuharibia wari wetu, anatuharibia vijana wetu, anatuharibia dada zetu, Wanatuharibia mama zetu, maukhti zetu, wanawake wetu wa Kiislamu wanaharibiwa na watu wanaoitwa machangudoa. Sasa namna hii ya kuletwa wageni ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar wakiwa hawataki kufuata maadili na serikali ikiwa haitaki kushughulikia jambo zima la kuwalazimisha wageni waliowaingiza ndani ya nchi, iwe Afrika, iwe Tanzania, iwe nje ya Afrika, wakiwa hawataki kuwasimamia waendelee maadili ya Kizanzibari, ndiyo sababu majanga ya zinaa yanaendelea ndani ya miji yetu. Na wari wetu wanavyopenda kuiga, basi huenda wakakaa hapo barabarani kwa huku kwetu kaskazini, huenda wakakaa hapo banda la Kendwa, njia ya Kendwa, Kendwa wenyewe, wakaangalia jinsi ya wari wanavyopita, machangudoa wanavyopita, jinsi alivyovaa na jinsi walivyosuka, na wao ndo wanaiga mishono ya kusuka, wanaiga misuko, wanaiga mishono ya kuvaa, ndo wanavaa ambavyo kama wanavaa wao machangudoa. Ndiyo sa yule mwanamke wa Kizanzibari akivaa kama anavyovaa machangudoa, ndiyo mimi na mwenzangu, mwanamume mwenzangu, tunaingia kasi, tunaingia hamu, tunaingia matamanio, tunapata shahawa ya kumwendea mwanamke yule. Alafu jengine, mwanamke tayari ametuvuta mwenyewe, baadaye huku tayari huku ukishafanya kitendo kile, hali ya kuwa ametaka mwenyewe, amekuvuta mwenyewe, amesababisha mwenyewe, alafu unakuja kumsikia analalamika, oh, tunabakwa, tunaonewa. Sasa nani anasababisha watu wabakwe? Ni nyinyi wenyewe ni wanawake. Nyinyi wenyewe ni wanawake ndio mnaosababisha kwamba mubakwe. Wenyewe ni wanawake ndio mnaosababisha mubakwe. Sasa namna hii, kama serikali hatolishughulikia jambo hili la kuwazuia wageni wetu wa nje ya Afrika, wageni wetu wa ndani ya Afrika, wageni wetu wa Tanzania na nje ya Tanzania, mpaka baadhi ya wenyeji wetu wa Zanzibar kuwashughulikia kwamba maadili kusimamia swala zima la maadili yaende sawa, hapo lazima udhalilishaji utaenea katika jamii zetu. Kwa sababu wanalalamika hivi sio wanawake tu, mpaka serikali nzima inalalamika, oh, udhalilishaji umeenea katika nchi yetu. Kumbe wao wenyewe serikali pamoja na wanawake wenyewe ndio wanaosababisha majanga haya ya udhalilishaji, ya unyanyasaji, ubakaji kuenea. Wao wenyewe ndio wanaosababisha kuenea. Na kwa nini nasema maneno haya? Serikali haishughulikii jambo la maadili watu kuvaa, watu wanaachiwa wavae wanavyotaka, ambapo dini hairuhusu. Alafu ukiangalia viongozi wa serikali wote ni Waislamu. La kushangaza hilo. Lakini ukiangalia nchi haiendi Kiislamu. Sawa, nchi isiende Kiislamu kwamba makubwa makubwa, lakini mpaka mambo madogo madogo nchi isiende Kiislamu tena, na viongozi wake ni Waislamu. Jukumu hili kila anajua mimi ni kiongozi wa serikali, jukumu kwake. Kwa nini wananchi wangu haendi Kiislamu na mimi ndio kiongozi wao? Wacha wananchi wangu, mimi mwenyewe je, naenda Kiislamu? Ndevu nafuga, ninavaa vizuri, ninaswali kwa wakati, sipuuzi swala, ninaswali kwa jamaa. Lakini yote hawayazingatii, iwe ni mwanamke mwanaume. Na hatari kubwa zaidi ndani ya serikali yetu ya Unguja kupatikana viongozi wa ambao ni wanawake. Mwanamke akapewa kipaumbele katika jamii, hapo ndo majanga yanazidi. Hapo ndo majanga ya zinaa, majanga ya udhalilishaji, majanga ya ubakaji yanazidi. Kwa sababu huyo mwanamume tu hawezi kudhibiti watu wote kwamba wasimwasi Allah, wasifanye zinaa. Je, mwanamke? Mwanaume hawezi kudhibiti watu wote. Je, mwanamke sasa? Ala, kwa mwanamke ndio ibilisi mwenyewe.
Si atawacha tu afanye anavyotaka. Sasa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lazima mambo haya yashughulikiwe, lazima mambo haya yaangaliwe. Amesema Allah mtukufu, wala msikaribie zinaa, hakika hii zinaa ni uchafu mkubwa. Kana fahisha, imekuwa ni uchafu mkubwa. Wasaa sabila, na ni njia mbaya mno. Yoyote atakayeenda katika njia hii, kwa hakika basi atakuwa ameangamia, amepotea, amekula hasara duniani na akhira. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lazima tubadilike. Leo angalia wanawake wakikurubia zinaa mpaka na sisi tukikurubia kwa sababu yao. Ukivaa ukitoka nje na mtandio tu, wewe umeshakurubia zinaa. Ukitoka nje na kanga, wewe umeshakurubia zinaa. Kwa sababu kanga sio kivazi cha nje. Kanga ni mapambo ya kumpambia mwanamke ndani, ya kumpambia mume wako ndani, ya kujipamba kwa ajili ya mume wako ndani. Leo imekuwa wazazi wanavaa kanga nje mpaka na wari wao wanarisi, wanaiga. Wanamkuta mwanamke atoka kuanzia Mwambale mpaka Nungwi ana mtandio tu au ana kipande cha kanga tu, wala haogopi yeye. Hapo Mwambale mmetaja padogo. Wengine wanatoka Bwereu, Chanjaani, Kigunda, Tazari, Vidoti humo, wanatoka na mitandio mpaka Nungwi. Wacha hayo, wengine wanatoka mpaka huko mwanzo wa Unguja yetu, mpaka mtu anafika sehemu anayotaka kwa mtandio. Lakini hii sio mada ya leo, inshallah tutaiandalia mada kwamba mtandio au kanga ni kivazi cha wapi na anatakiwa avae nani na nani na ipi hukumu ya mwenye kuvaa kanga nje, na ipi hukumu ya mwenye kuvaa kanga ambaye hajafikia kuolewa, kwa sababu kanga inamstahiki mtu aliyeolewa. Wewe kama hujaolewa kanga haikustahiki kabisa. Lakini wari wetu wa siku hizi wamezoea kuvaa kanga. Kwa inshallah hiyo mada tutaiwacha, tutakuja kuiongelea siku nyingine inshallah. Lakini leo angalia kina mama wanavyovaa, mpaka na dada zetu wanarisi, wanaiga. Ukitoka nje na baibui lilokukaza au na nguo yenye kuonesha, nguo ilokubana, jua wewe umekurubia zinaa. Ukikurubia zinaa wewe mwanamke, ndo unapata kunikurubisha mimi ustadhi mwanaume. Ukinikurubisha kwenye zinaa mimi, ina maana lazima nitakufanyia zinaa. Nikikufanyia zinaa wewe huna haki ya kulaumu, wala serikali haina haki ya kunikamata mie. Kwanza hatua ya kwanza unakamatwa wewe mwanamke. Kwa sababu gani? Wewe ndio ulomsababisha mpaka ustadhi au kijana yoyote akaenda kwenye zinaa, akaja kukubaka wewe. Haiwezekani mwanamume kumkamata mtu tu bila yeye mwenyewe kujikurubisha na hilo jambo. Haiwezekani kabisa mwanamume kwenda kulala na mwanamke bila mwanamke wenyewe kujikurubisha na hilo jambo. Hata kama yeye mwenyewe hataka kufanya kitendo kile, lakini amefanya njia za kumkurubisha yule mwanaume. Na ukimkurubisha mwanaume, ina maana wewe mwenyewe umekubali hilo jambo. Jambo jingine, wanawake wanavyokuwa wakitembea. Kwa pale zamani ilikuwa umkute mwanamke akuone kule, basi anabadilisha njia. Lakini siku hizi shehe akuone mwanamke, mwanaume akuone mwanamke kule, ndo anakukazania hasa na kukazia kifua, anajibenua. Yani hata kama hana matiti makubwa, lakini atajibenua kifua, afika kutoka machozi anajibenua kifua hivi. Ili uone kile kifua kikubwa kipate kuvuta, wewe ndio kamfanyie zinaa. Alafu kwa yalalamike nabakwa, leo nimebakwa. Unamlalamikia nani? Sio unalalamikia mwenyewe. Hana mlaumu nani?
Wala talumuni walumu anfusakum, usilaumu mimi nilokukamata, usilaumu mimi nilokuingilia kwa njia ya zinaa, bali jilaumu nafsi yako mwenyewe. Kwa sababu gani? Wewe ndio uliosababisha mimi nikaja kukukamata. Wacha huko, angalia sehemu ya maskani mwa vijana, wanawake wanavyokuwa wakijipitisha pitisha na kudai kujisalimia, mara akipita asalamu alaikum, ye salamu wenyewe hajui inavyotolewa, maana salamu atakayotoe assalamu alaikum, lakini wewe unaitoa salamu alaikum, umeitoa umeipata wapi? Umepokea kwa nani? Mapokezi rahu gani? Kwa hiyo wanawake ndiyo zinaa mnaikurubisha wenyewe. Wanawake zinaa mnaikurubisha wenyewe, halafu mnalaumu mnabakwa. Mimi naambieni hamna kumlaumu, bali mjilaumu wenyewe, kwa sababu je ndio mnatufanya sisi wanaume tuende kwenye zinaa, tuje kwa bakeni. Wanawake lazima mjirekebishe, na kama hamtojirekebisha mtapata madhara duniani na akhera. Sababu gani siku hizi wanawake hawaheshimiwi na wanaume? Sababu ya kwamba wanawake hatukuheshimuni sisi wanaume ni kwamba mnajiachia tu, mnatembea mnavyotaka, mna sauti zenu hamzihifadhi. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo sisi wanaume hatukuheshimuni nyie. Na nyinyi mwanzo ndio mnaanza kuwa hamtuheshimu, ndio maana sisi hatukuheshimuni. Wanawake, hata ukisikia kijana kambaka mwanamke, ujue kwanza huyo mwanamke mwenyewe ndo alosababisha. Nawezekana mwanamke yule alobakwa si alosababisha, lakini kuna mwanamke mwenzake huku ndo alosababisha. Maana inawezekana mimi kunakotembea nishakuta wanawake wamevaa nyanga nyanga, wamevaa viguo havifai, havipendezagi, viguo vifupi, viguo vyenye kuonesha, viguo vyenye kubana. Alafu yule mwanamke yule nilomuona kule ndo akanitia kasi mie, akanijaza shahwa mpaka nikapata kasi, ndo nkala kukubaka mwanamke we. Kwa hiyo ima ujilaumu wewe mwenyewe ukifanya kitendo cha zinaa, wa ima umlaumu mwanamke mwenzako. Kwa sababu mimi hapa wallahi, mwanaume hawezi kukuingilia kama hujamsababisha. Kwanza leo wewe unasikiza hotuba hii, jidhatiti. Kwanza leo mimi navaa vizuri na wanawake wenzangu wote nitawapa darasa kwamba tuvae vizuri mpaka kufikia kufa. Halafu muangalie zinaa haitopunguka ndani ya visiwa vyetu vya Unguja au ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar. Halafu muangalie zinaa haitopunguka, asilimia zinaa itashuka chini kabisa. Sasa hivi inaonekana zinaa ipo 88% ya zinaa, lakini wallahi wanawake mkijirekebisha mavazi, mwendo, sauti, mkijirekebisha mambo hayo, zinaa itafikia hatua ya 15% tu ndani ya visiwa vyetu. Lakini wanawake hawataki kujirekebisha, na sababu inayofanya wanawake wasijirekebishe ni hawa watalii tulioletewa. Serikali tunawaambieni, kila siku mnapigania swala zima la maadili kuja ndani ya visiwa vyetu, udhalilishaji kuhama, inaonekana ndo kwanza unazidi na bali haupungui. Inaonekana haupungui bali unazidi. Sababu gani udhalilishaji unazidi? Watalii mlowaleta. Kwanza watalii wao wenyewe wanadhalilishana kule, alafu kudhalilishana kule na sisi watu wa kawaida tunaenda kule utaliini, tunaenda kudai kudoea kazi. Ina maana tukifanya ile kazi ile ndo tunapata kuona jinsi watu wanavyofanya kule, na sisi tunawaingilia watu wetu wa mitaani mwetu.
Udhalilishaji huo. Kwa hiyo miongoni mwa njia za kuzuia udhalilishaji, kwanza wahamishwe wazungu, wahamishwe watalii, wahamishwe wabongo walioenenda na nchi zetu, wa kike na kiume wote wahamishwe. Na hatusemi wahamishwe, tunalotaka maadili wawe nayo. Leo namkuta mtu kahamia Mkristo ndani ya nchi yetu ya Zanzibar, na Wakristo wapo asilimia juu ya asilimia ndani ya Zanzibar yetu, makanisa yamo ndani ya Zanzibar yetu. Nani karuhusu wajenge makanisa kama si serikali? Serikali, udhalilishaji ndio ambao mnaotilia kuni na ukapata kuja juu. Serikali ndio ambao mnachechea udhalilishaji, mnachochea udhalilishaji kuwepo juu na pasi na kupungua. Serikali. Halafu jambo jingine linalosababisha kwamba zinaa isihame ndani ya visiwa vyetu ni maharusi tunavyofanya. Maharusi wanachanganyika kike kiume, madufu, mazogo mbalimbali. Sasa hivi wanawake wanachanganyika kwenye maharusi na kucheza, kudimka, kuvaa vigogo vyembamba, kutikisha viuno ubole ubole, na wanaume akafurahia. Ona maadili yale. Wanawake wanatufurahisha bwana kweli kweli, wakiwa hamu wale, inakuwa hatufaidi bwana. Na mwanamke akiona kundi la wanaume ndo huyo anatingisha kiuno hasa, anaona sifa sa. Kwa mfano wanawake wawe wanaenda safari ya harusi, wajikuta maskani sehemu barabarani, wajikuta wapo wanaume, hapo ndo watapiga kigelegele kikubwa na mauno kutikisha. Alafu huku tunabakwa tunabakwa, kumbe nyewe wenyewe ndo tunajibakisha. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lazima mambo haya tuyaangalie na tuweze kuyafanyia kazi. Pa kujikaribisha tujikaribisheni, pa kufanya tufanyeni, pa kufuata tufateni. Halafu na suala jingine, wanaume wale walokwisha kuoa, ukimwachia mwanamke mke wako ende kwenye shughuli ya harusi na kuambia mwanamume mwenzangu umeshajiroga. Mwanamke unamwachia anatoka nyumbani tangia saa 7, anarudi nyumbani saa 3 usiku, ndo kaenda harusi huyo. Alafu akija kule nyumbani ananuka hivi kwapa. Wewe mwenyewe utashangaa, mke wangu vipi, mbona ananuka vikwapa namna hiyo? Ah, babwe niachie bwana, kule nikitoka mbali sana kule tumeshughulika. Na kweli umeshughulika. Kumbe mashughuliko yake kucheza, kutikisha mauno na mengineyo, mpaka kufikia kuingiliwa. Kwa sababu shedufu acheze mwanamke na mwanaume hajakobeana humo, eti ndo mke wa mtu karuhusiwa ende harusi. Pengine mwanamke umemwacha siku ya kwanza, siku ya jana umemwacha yupo hali nzuri katika sehemu yake ya siri, lakini siku ya pili umemruhusu kwenda harusi usiku, unalala naye tayari unakuta katika sehemu yake ya siri, ukipata kumuingilia tayari unakuelea. Kwa wale watu wazima nikisema unakuelea, ushajua unamaanisha nini. Kwa wale watoto tunataka bado watafikiri kuna bahari huko, lakini kwa wale watu wazima tayari wameshajua unakuelea kitu gani. Alipoondoka mwanamke asubuhi ni mzima, lakini anapokuja kwako nyumbani usiku unakuta unajihisi unakuelea. Umemruhusu mke wako kwenda maharusini. Maharusi ya siku hizi hana maadili. Mimi siku hizi nakwambia mwanamume mwenzangu, mke wako akikuaga anaenda harusini, ni bora kutokumruhusu, ni bora kumkatalia na kuoni mbaya, lakini kumruhusu harusini unampa nafasi ya kwenda kudimka kule, unampa nafasi ya kwenda kuonesha matiti yake, unampa nafasi ya kwenda kuonesha viuno.